Nairobi.
Naam, familia moja inapitia masaibu baada ya jamaa wao kusafiri ng'ambo ili kuwezesha maisha bora kwa familia yake, lakini wiki zimepita sasa bila kupata habari zozote kutoka kwake. Pamoja na kujaribu kuwasiliana na mawakala pamoja na mamlaka, familia imeachwa katika hali ya sintofahamu. Elvis Kosgei anaarifu zaidi.
Watoto wa Mama Milka Kagola wameathirika masomoni huku mama yao akijitahidi kujibu maswali yao kuhusu mahali alipo baba yao. Maisha ya kila siku ya familia ni mzunguko wa kuomba msaada kwa ofisi ambazo hazieleweki bila kupata majibu mahususi.
Ku reach out kwa rais wetu na PS wetu ambao najua wako na uwezo wa kutusaidia ili tupate kujua wapendwa wetu wako wapi, mpendwa wetu yuko wapi.
Naidi Chumar jirani anasema Kagola kuwa mume mwema ambaye daima aliweka familia yake mbele. Ana wasiwasi kuhusu hatua zake, akihuzunishwa na ukweli kwamba mamlaka haziwezi kutoa taarifa zozote kuhusu mahali alipo.
Ya kwake imeathiri, especially imeathiri familia yake kwa sababu ni analipia watoto school fees. Sasa nao msaada yake kwa familia yake haipatikani. So na sisi majirani pia tumempoteza mtu wa maana kwa saa hii, alikuwa anaweza kutusaidia kwa sababu alikuwa jirani mwema hapa.
At least wajaribu mahali Oscar yuko, tunamtambua kama jirani wetu, waweze kumsaidia. Kama yuko hai wamsaidie, at least akuje asimame na familia yake. Hiyo ndio naomba sana serikali, kwa sababu familia bila baba kama head of the household ni ngumu.
Familia hii inawasihi mawakala kutanguliza usalama na ustawi wanaotuma kwa nchi za ng'ambo kuhakikisha kuwa wana fursa salama zinazowasaidia.
July 16th hapo hivyo. That was the last day tuli communicate na yeye. So when we tried to reach to him from then on, July 16th up to now, no calls are going through. So the last communication ilikuwa, I'm going to buy a SIM card for Russia so that I may be able to communicate with you guys. And that was it.
Kimya kinachozunguka kutoweka kwa Kagola ni kizito. Hadithi ya Kagola ni ishara ya athari isiyoonekana ya vita kwa familia zilizo dhaifu ambazo maisha yao yanabadilishwa milele na matendo ya wengine. Elvis Kosgei, KTN.